Yanayotesa mwili wangu kwa jina la Yesu. Yesu, naomba damu yako takatifu inisafishe na kuniponya magonjwa yote katika jina la Yesu. Kila hila za shetani zinazotumika kunisababishia magonjwa na madhaifu mbalimbali nazisambaratisha katika jina la Yesu. Natuma moto, moto wa Roho Mtakatifu ukaushe kila aina ya ugonjwa katika mwili wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila pepo lililotumwa kuidhuru afya yangu naiteketeza kwa moto. Kuanzia leo Shilo, naificha afya yangu yote katika damu ya Yesu Kristo. Kila mshale wa magonjwa uliorushwa kwangu na uamuru urejee kwa aliyeutuma. Kila ukuta wa magonjwa, kila ukuta wa magonjwa uliojengwa kunizunguka na usambaratisha sasa katika jina la Yesu. Kila jeraha mwilini mwangu linalonisababishia maumivu naliponya sasa. Nakata kila aina ya mikataba inayoniunganisha na magonjwa katika jina la Yesu. Nazikataa sare za wagonjwa mahospitalini katika jina la Yesu. Leo hii Shilo, najiondoa katika orodha ya wagonjwa katika jina la Yesu. Chochote kilicho mwilini mwangu kinachonielekeza katika kifo na king'oa katika jina la Yesu. Kila ndoto za magonjwa, kila ndoto za mauti nazisambaratisha katika jina la Yesu.
Wote. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, heshima. Wewe mwenye nguvu, wastahili heshima zote, heshima zote, haushindwi kamwe. Wewe mwenye nguvu, wewe mwenye nguvu.
Nataka tusikie shuhuda.
There are thousands of testimonies. Kuna maelfu ya ushuhuda.
Kuna maelfu ya ushuhuda
But I want to hear some few.
Anataka asikie baadhi.
Come on this side.
Njoo kwenye, anza kukaa mstari ya mbele kabisa hapa.
If you're noticing a difference,
Kama umeshaanza kuona tofauti, ninataka kusikia ushuhuda wako.
I need to hear your testimony. Begin to check yourself.
Jiangalie mwenyewe uhakikishe huo ushuhuda kama ninataka kusikia ushuhuda wako.
I want to hear your testimony. Check yourself. Continue to check yourself as we worship.
Usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Oh, usiyeshindwa Yahweh, wewe usiyeshindwa, wewe usiyeshindwa. Oh, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, usiyeshindwa.
Begin to check yourself.
Endelea kujikagua mwenyewe.
Begin to check yourself.
Endelea kujikagua.
Begin to check yourself.
Endelea kujikagua.
Begin to check yourself.
Endelea kujikagua.
I want to hear some testimonies.
Ninataka kusikia baadhi ya shuhuda.
The miracle is yours.
Hata
The miracle is yours, but the glory belongs to God.
muujiza ni wa kwako, lakini utukufu ni kwa ajili ya Bwana.
So I want to hear what God is doing.
Ninataka kusikia kile Mungu ametenda.
Your healing shall be permanent.
Lazima uponyaji wako uweze kuwa kamili.
As I hear your testimony, I will lay my hand on you.
Atakaposikia ushuhuda wako ataweka mikono yake juu yako kuhakikisha kwamba ushuhuda wako umekuwa kamili.
To declare your healing is permanent. Your healing is permanent.
Uponyaji wako ni kamili katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Rabakadoshka rabakadoske. Shanda kalaske magadoshka. Ripokoloske. Ninaona Mungu anawaponya watu. Yakalaske vidonda vya tumbo rabakadoske. Shande lagaraske magadoshka. Lepakaraske magadoshka. Unapoketi kama una ushuhuda naomba njoo tu pande hii. I need to hear some testimonies. I need to hear some testimonies.
Nataka kusikia baadhi tu ya shuhuda zenye katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Usiyeshindwa, wewe ushindi kamwe Baba, unaponya magonjwa yote. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tumeona ukiponya Baba, tumeona ukitenda mema. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tumeona ukibadilisha maisha, tumeona wema wako Baba. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tumeona ukitengeneza njia pale pasipo na njia Baba, twasema wewe ni Mungu.
Thank you, Jesus. Record, can I hear the testimony?
Asante Yesu. Hebu tuanze kusikia baadhi ya hizo shuhuda.
Oracle of God, I honor the grace of God upon your life.
Shafiq, come and hold the oil.
Glory this year.
Kuanzia
Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele.
Glory to God.
Your healing is permanent.
Uponyaji wako ni wa kamilifu, umekuwa kamili.
Usisahau madhabahu ya Shilo. Mungu amekuponya na atakushibisha na maisha marefu. Amen.
We have another testimony here.
Aha.
Nabii wa Bwana, kuna ushuhuda mwingine mahali hapa.
Aha.
The lady standing right here,
Huyu mama aliyesimama hapa
she's saying for some few more years she was not being able to hear.
alisema anakuwa hawezi kusikia, alikuwa na shida kutokusikia.
But right after we have prayed, she just felt something and the ears got open.
Lakini ghafla baada ya maombi ameanza kusikia kwa muujiza mkubwa kwenye masikio yake.
Kwa hivyo mama, ulikuwa na shida ya kusikia kwa muda mrefu.
Mimi kwa kweli na miaka nyingi nilikuwa nasikia sikio moja tu, wakiniambia he he, kama sielewi.
Hebu ziba sikio ambalo lilikuwa halisikii ili lizibe kabisa. Ziba lile lilikuwa linasikia vizuri. Sasa lile ambalo uzibe kabisa, lile ambalo lilikuwa haliwezi, lile ambalo ulikuwa unasikia ulizibe.
Nasema nakusikia.
Unanisikia? Sema fire!
Fire!
Hapa Shilo ni moto. Shilo!
Shiloh!
Shilo!
Shiloh!
Shilo!
Shiloh!
Utafuata nyuma yangu ili tusikie kama unasikia Yesu. Unarudia vile ninasema kupitia kusikia kwa sikio ambalo ulikuwa hausikii. Sema Yesu.
Yesu,
Yesu.
Yes.
Yesu,
Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele.
Power!
Mungu, ninatangaza it is permanent.
Natangaza uponyaji wako uwe kamili.
Na ni wa kudumu katika jina la Yesu.
amen.
Mungu anakupenda. Una miaka mingapi mama?
Mimi na miaka 80, nimezaliwa 39.
Ana miaka 80. Alikuwa hawezi kusikia kupitia sikio moja, lakini leo hii kupitia madhabahu ya Shilo Mungu amemponya. Wapi sifa na utukufu kwa Bwana Yesu?
Glory to Jesus.
Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele.
Power!
Hey, mama, your latter days will be greater.
Siku zako zilizobaki zitakuwa kuu.
I bless your life.
Ninabariki maisha yako.
May God satisfy you with long life.
Mungu akukamilishe na akuridhishe, akuongezee maisha marefu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Go and succeed.
Endelea na ukafanikiwe.
Amen. Let's hear the next very quick, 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 because of time.
Hebu tusikilize shuhuda nyingine haraka haraka chache hapo.
Mama, also this lady says for the last 3 weeks,
Nabii wa Mungu, Binti huyu anasema kwa muda mfupi uliopita
She was experiencing tough pain below her belly.
alikuwa anasikia maumivu chini ya kitovu chake kwenye tumbo.
Even when she was coming in the service,
Hata alivyokuja kwenye ibada hapa
she was still feeling pain.
alikuwa anasikia maumivu kweli kweli.
But right now you have declared a prophetic word of healing.
Lakini sasa hivi baada ya wewe kutamka neno la kinabii,
The pain has just disappeared.
yaani yale maumivu yote yametoweka.
Kwa hivyo hausikii uchungu tena.
Sisikii uchungu tena. Wakati wa maombi nilikuwa nasikia maumivu makali, tumbo linakata na mgongo.
Lakini sasa hivi
Baada ya maombezi maumivu yote yamekata.
pigie Yesu makofi. Your healing is permanent in Jesus' name. Your healing is permanent in Jesus' name. Can I hear the next testimony quickly, quickly? Thank you, Jesus.
Mama, also this young lady here said that she had been having a chest chain.
Nabii, hata huyu binti alikuwa anasumbuliwa na shida ya kifua.
Even breathing was a problem.
Hata kupumua ilikuwa ni tatizo.
Uh-huh.
But when even she was in the service, she was still feeling the pain and struggling to breathe.
Hata kipindi ibada inaendelea alikuwa anapumua kwa shida kwa sababu ya kushindwa kupumua.
But after the healing power,
Lakini baada ya maombezi
she felt relieved and the pain is gone.
ameanza kuona kwamba maumivu yameondoka.
Can you breathe in and breathe out? Unasikia chochote?
Sisikii chochote.
Maumivu yametoweka yote.
Ndio.
Sema Shiloh.
Shilo,
Your healing is permanent.
uponyaji wako ni wa kudumu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Uh-huh.
She was experiencing demonic attack.
Alikuwa anasumbuliwa na kuvamiwa kwa mapepo.
Every now and then she felt like she was breastfeeding children.
Kila wakati alikuwa anaona kama ananyonyesha watoto.
Even when he's here, she was feeling the same thing.
Hata kama yuko ibadani hapa, lakini baada ya maombi anaona hiyo hali imepotea na sasa yuko huru.
But after the prayers, she felt that thing has gone and she's not.
Okay, listen to this.
Sikiliza hii.
Mama, come here.
Mama, njoo hapa.
God has delivered you.
Mungu amekufungua.
When I saw this woman,
Ninapomwona mwanamke,
I saw demonic oppression.
nilimuona mwanamke nikaona ni mashambulizi ya kipepo.
Shiloh is a place of deliverance.
Shilo ni mahali pa kufunguliwa.
Shiloh is a place
Shilo ni mahali, ni sehemu ya kukumbukwa kabisa.
of remembrance. She was feeling these spiritual children,
Alikuwa anaonyesha watoto kabisa physical, kama moja ana kwa moja kwa moja,
but the children do not exist.
lakini watoto walikuwa waishi.
Hii shida yako imedumu muda gani? Wiki 2 umekuwa ukisikia ukinyonyesha. Na unasikia kwa masaa gani na gani?
Yaani ukikaa ukitulia unaona unanyonywa kabisa. Wamama walionyonyesha najua ananielewa. Yaani unanyonywa mpaka moyo unaenda mbio, mpaka kifua kinawaka moto.
Nyoshe mikono. Umesikiaje baada ya maombi?
Nimesikia kama kuna kitu kimenipitia hivi, nikataka kudondoka.
Kuna majini, mapepo na mazingaombwe iliyoandama huyu mama. Hebu mnyoshe mikono. Naomba mhudumu mmoja asimame nyuma yake. Nguvu za Bwana zinaenda kumtembelea.
Mudumu tafadhali wa kike, mwanamke, mudumu mwanamama tafadhali nyuma yake haraka.
Stand behind her.
Simama nyuma yake.
Mnyoshe mikono huyu mama.
Nyoshe mikono.
Kuna majini, mapepo na mazingaombwe. Shalabakado. Thank you, woman of God, for standing in the gap. Shalaba.
Asante mama mtumishi wa Mungu kwa kusimama katika nafasi yako.
Shanda, stretch your hands.
Nyosha mkono wako, elekeza mkono wako kwa mama.
Lift your hands.
Nyosha mikono yako juu mama.
There is an anointing that is coming upon you
Kuna upako unateremka juu yake sasa hivi
to disconnect you
kukutenganisha
with every witchcraft altar.
kila aina ya madhabahu za kipepo.
Fire!
Moto!
Fire!
Moto!
Rapakalasi. From the crown of your head
Kutokuanzia kwenye vazi kichwani kwako
to the sole of your feet,
mpaka kwenye nyayo zako.
I set you free.
Nimekuweka huru.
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 Also, this lady says she has been experiencing something like she's being pregnant.
Huyu mama pia anasema amekuwa akihisi kitu kama vile ni mjamzito.
So it's like a baby was pushing her in the womb.
Kwa ni kama mtoto anasukuma ndani ya tumbo lake.
And when she felt that way,
Na amehisi hivyo
it really made her feel much pain.
na ikamletea maumivu.
But right after you have prayed, Mama, she said that thing has disappeared.
Lakini baada tu ya kuomba, sema hicho kitu kimeondoka.
Ulikuwa unasikia hichi kitu kwa muda gani?
Na miaka 5.
Miaka 5. Lakini baada ya maombi umesikiaje?
Baada ya maombi, muda aliposema kwamba rudisha pumzi kwa ndani, Nikaa nasikia kama kitu kinashuka. Ile ya mwisho nikaja nikasikia nimeanguka chini, afu mguu yani unaniwaka moto hapa kwenye futi.
Alafu hicho kitu hujakisikia tena.
Sijakisi.
Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Njoo. Come. Your healing is permanent.
Uponyaji wako mama ni wa kudumu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Affliction will not rise a second time.
Mateso hayatainuka mara ya pili.
Go in Jesus' name.
Nenda kwa jina la Yesu.
Mama, also for the last 2 years, this mama standing here,
Kwa miaka miwili huyu mama hapa mbele
she says she has been having a heavy back pain.
amekuwa akisikia maumivu makali ya mgongo.
Even bending was a problem and walking was a problem as well.
Kuinama, kutembea ilikuwa shida.
But right now she has just received a healing.
Lakini sasa hivi amepokea uponyaji.
She's able to bend and to raise her legs up and to walk.
Anaweza kuinama na kuinua miguu pia.
Mama, ulikuwa na hii shida kwa muda gani?
Miaka 2
Miaka 2. Ulikuwa unashindwa kuinama na kuinuka.
siwezi kazi yoyote.
Hebu sasa hivi analia huyu mama, lakini leo Mungu amemfuta machozi. Ninatangaza kilio chako kitafika mwisho.
Amen.
Hapa Shilo Mungu atakufuta machozi.
Pokea.
Inua mkono wako juu, sema ninatangaza Mungu atanifuta machozi Shilo. Sema ninatangaza kilio changu kitafika mwisho. Mama, hebu inama na inuke tukuone. Inama, inuka. Unasikia uchungu kwenye kiuno, lakini kwingine kote imekwisha. Imekwisha.
Nilikuwa siwezi kusimama.
Hata kusimama. Hebu mnyoshe mikono. Your healing is permanent.
Uponyaji wako ni wa kudumu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Tembea pale mpaka pale. Shuka. It is done. Very fast.
Imekuwa na imefanyika.
Pigia Yesu. Alikuwa hawezi kutembea miaka 2, lakini kupitia madhabahu ya Shilo Mungu amemponya. Sema fire!
Fire.
Sema fire!
Fire.
Your healing is permanent. It is done.
So she was experiencing heavy pain in her legs.
Alikuwa anasikia maumivu makali miguuni,
And when she tries to walk, she just have to use the feet or toes.
akijaribu kutembea inabidi atumie visigino au vidole, lakini hata hivyo pia ilikuwa shida.
But even that one was a problem. But now she has received the healing.
Lakini sasa amepata uponyaji, anaweza kutembea kawaida, anaweza kuinama
She can walk. She can squat. And
Come, my
kidogo
she gives God the glory.
God.
na anampa Mungu utukufu.
Let her come down here. Shiloh!
Shiloh.
Shiloh!
Shiloh.
Shiloh!
Shiloh.
Unajisikiaje baada ya maombi?
Najisikia vizuri.
Sasa hivi unaweza kutembea.
Naweza.
Ulikuwa unatembeaje kabla ya uponyaji?
Natembelea visigino.
Visigino ni nini?
Heals.
Oh, heels. Shanda kaloska. Kwa muda wa miaka 2. Lakini baada ya uponyaji unatembea.
Hamna maumivu tena.
Hebu tembea hivyo mpaka pale alafu urudi.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Akisema ndio. Hey!
Wewe umesema ndio. Nani awezaye kupinga? Hakuna. Oh Yesu, wewe ukisema ndio. Yesu wewe ukisema ndio.
Inua mikono yako.
Hakuna, hakuna, hakuna. Wewe umesema ndio. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. One more time. Wewe Yesu umesema ndio. Wewe umesema ndio. Ye kupinga hakuna.
Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Kwa hivyo hakuna uchungu tena.
Hamna uchungu.
Pigia Yesu makofi. Your healing is permanent.
Uponyaji wako ni wa kudumu.
The Lord has remembered you.
Bwana amekukumbuka.
Your story will change.
Habari yako itabadilika.
Unasema unataka nini?
Nataka mtoto, niko kwenye ndoa miaka
Tangu uolewe.
na miaka 8 kwenye ndoa, sijawahi kubeba ujauzito.
I want to declare.
Nataka kutangaza.
Yesterday I said in this Shiloh,
Jana nilisema Shilo hii,
every woman that is married, that is trusting God for the fruit of the womb,
kila mwanamke katika ndoa anayetarajia Mungu kwa ajili ya uzao wa tumbo,
you will carry your Samuel.
utabeba Samueli wako.
You will carry your Samuel.
Utabeba Samueli wako.
It is done in Jesus' name.
Imefanyika kwa jina la Yesu.
Go and succeed.
Nenda na ukafanikiwe.
Inua mikono yako juu. Hey!
Ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Oh Yesu, umesema ndio Shilo, umesema
She has been having a problem with experience her normal days.
Amekuwa na tatizo katika siku zake.
So right after the prayers,
Mara tu baada ya maombi,
she said she just felt something that was holding her stomach left.
amehisi kitu ndani ya tumbo lake kikitoka.
She puked out.
Kikatoka kitu hicho, akakitapika.
She vomited. And now she feels like her normal flowing is trying to come now.
Na sasa anahisi siku zake zinataka kuja kama kawaida.
Kwa hivyo siku zako zilikuwa zimepotea kwa muda gani?
Miezi 2.
Miezi 2.
Ndio.
Na zimerudi sasa. Shabakadoska. It is permanent in Jesus' name.
Ni ya kudumu katika jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi. It is permanent in the name of Jesus.
Ni ya kudumu kwa jina la Yesu.
It is permanent. Inua mikono yako juu. Rabakadoska. I am sensing a great restoration.
Ninahisi marejesho makuu.
I am hearing a great restoration in the realm of the spirit.
Ninasikia marejesho makuu katika roho.
Shanda Kalaske. Oh, Jesus. Shande Kalaske.
wewe ni Mungu, wewe upasua bahari, haufananishwi yawe, haufananishwi yawe. Wewe unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wewe unafanya mambo, unafanya mambo mwanadamu hawezi kufanya. Wewe unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.